Ni muda mwingine tena mzuri ambao umempendeza Mungu wetu. Leo tutakwenda kujifunza mambo ambayo ni mambo muhimu sana. Ni mambo mazuri zaidi hasa kwa wanandoa. Na ni masomo ambayo naweza kusema yanahubiriwa sawa, lakini kuna wengi naweza kusema hawayafundishi ipasavyo. Na kwa sababu hiyo, hasa kwa wana wa Mungu na kwa wale ambao hawajaokoka, ndio nakwenda kuzungumzia. Sasa kuna wengi huwa tumekuwa na tabia ya kusikiliza masomo hatuyamalizi mpaka mwisho. Sasa unaweza ukakosa mambo yaliyo ya msingi sana kwa kutokufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo sasa tusikilizane kwa makini ili uweze kuelewa yanayokupasa. Kwa sababu kuna wengi utaona baada tu ya kuokoka, yaani vita kubwa, na mara nyingi sana watu tunaowasikia ni kwa wale unaokuta wameokoka wakiwa bado hawajaingia kwenye ndoa, lakini baada ya kuingia kwenye ndoa kuna mambo tayari yalianza, watu wakaanza kufukuzana, kupigana, na hatimaye wengi kuanza kuwaza hivi kuna nini, mbona tukiokoka tayari mambo yanakuwa hivi? Sasa utaenda kuyafahamu vizuri, sio kwa waliookoka tu, hata kwa wale ambao pia hawajaokoka. Sasa namwalika Roho Mtakatifu ili tuweze kuelewa zaidi haya ambayo Roho Mtakatifu anahitaji tuweze kuyafahamu. Basi moja kwa moja nitakwenda kumwomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, na kualika Mungu wetu karibu sasa, ili Bwana uweze kusema nasi, upate kusema na watoto wako, kwa sababu Bwana unatujua, Bwana unatuelewa, Bwana unatutambua. Hivyo nafunga malango yote kuzimu, hayatakuwa na mamlaka juu yetu. Na kualika Roho Mtakatifu, Bwana wetu mwaminifu, karibu ewe Yesu uweze kuzungumza na watoto wako. Nafunga malango ya kuzimu, hayana mamlaka juu yetu. Asante Bwana Yesu, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu. Amen. Sasa kichwa cha somo tutakwenda kujifunza somo linalosema maisha katika ndoa. Maisha katika ndoa. Kwanza ni lazima tuweze kuelewa kwamba ndoa ni nini na mwanzilishi wa ndoa ni nani. Na wengi wetu wamekuwa kwa kutokuwa na uelewa mzuri zaidi wa mambo haya, wamejikuta wanaingia katika ndoa bila kuelewa vizuri kwamba ile eneo wanaloingia ni eneo ambalo liko namna gani, ni nani mwasisi wa jambo hilo. Kwanza kabisa nataka nizungumze kitu kimoja. Hebu tuangalie kwanza Mithali sura ya kwanza mstari ule wa 7. Maandiko yanasema, Mithali 1:7, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Hapa maandiko yanazungumza kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Unaona? Kumbe usipomcha Mungu huwezi kupata maarifa. Na maarifa ni neno la Mungu, na kuna maarifa mengi utakayokuwa unayapata sasa ili yaweze kukufungua ufahamu. Sasa kwa kuwa wengi hawataki kumcha Mungu, na unakuta wanaanza kuingia katika mahusiano ya ndoa pasipo Mungu, ndio maana unakuta sasa mambo mengi yanaanza kuzaliwa. Na ndio maana nataka nikupe siri moja sasa. Ndio maana nimezungumza yako mambo mengi utakwenda kuyafahamu leo, yatakuweka wazi, utakuwa na uelewa kutosha kabisa. Hautakuwa ulivyo utakaposikia maneno haya. Unajua, nakupa siri moja. Kwa nini Mungu amesema hapa kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa? Iko hivi, hii dunia unayoiona, umezaliwa unaikuta. Unafikiri wote tunaoishi nao ni binadamu kama unavyofikiri wewe? Wengi tunaoishi nao, ndugu yangu, sio binadamu kama unavyofikiri wewe. Usidanganyike kuona mtu na mwili kama ulivyo wewe. Usidanganyike kuona mtu anafanya kazi kama unavyofanya wewe. Mara nyingi wengi sio binadamu. Sasa ndio wengi unakuta wameoana na watu hawa, na ndio maana usikilize vizuri ili uweze kujua kwa undani zaidi. Yesu aligundua kwamba kuna wengi sio wanadamu, kuna wengi ambao ni majoka. Sasa unakuta wengi tayari umeingia nao katika lile agano la ndoa, unaingia nao, unafunga nao ndoa na unaishi nao, ila sio binadamu. Utakwenda kuyajua kwa undani zaidi zaidi na zaidi. Sasa basi, shetani huwa anajua, wao huwa wanakuwaga na uwezo wa kutambua kwamba katika mwaka fulani yuko mtu atakayezaliwa, atazaliwa eneo fulani. Huyu mtu atakuwa amebeba kusudi la Mungu ndani yake. Huyu mtu atakuwa ni hatari sana katika ufalme wa giza. Huyu mtu atafanya watu wengi wamjue Mungu. Sasa ili shetani aweze kubatilisha lile kusudi ambalo Mungu alilikusudia kwako wewe mtu wa Mungu, ndipo anapoanza kutengeneza mahusiano. Ni mahusiano yatakayokuja kwa haraka sana, yatakayofanya wewe uingie kwenye agano, kwa sababu ndoa ni agano kati ya mtu na mtu na baina ya mtu na Mungu, kwa sababu muasisi wa agano la ndoa ni Mungu mwenyewe. Utaona Mungu alipomtengeneza Adamu, alimwona Adamu kwamba ana mapungufu, akasema akamfanyia msaidizi wa kufanana naye kwenye ile Mwanzo sura ya 2 mstari wa 8. Ndio maana utaona taasisi ya kwanza kabisa kuwekwa na Mungu ilikuwa ni taasisi ya ndoa. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 sasa mstari wa 8. Bwana Mungu ndiyo Mwanzo sura ya 2 mstari wa 8 hapa. Tunasoma kwanza kuanzia hapa. Bwana Mungu akaunda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti, akachipusha. Sorry, sio mstari wa 8, ni mstari ule wa 18. Mwanzo 2:18. Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Aha. Na kwenye mstari ule wa 24 maandiko yanasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Atawacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Manake ruhusa ya wazazi inapotoka, hiyo ni ndoa. Sasa utaona Mungu ndiye aliyeanzilisha mambo haya. Sasa kama Mungu ndiye aliyeanzisha mambo haya, mtu atakapotaka kwenda katika ndoa bila Mungu, lazima atarajie matokeo hasi. Hawezi kupata matokeo chanya, kwa sababu aliyeanzisha taasisi ile hajataka kumfuata. Na ndio maana kwa mfano wewe unataka kufanya kazi serikalini, hauna uhusiano na rais. Na ndio maana angalia wakati tulipokuwa Tanzania na yule rais wetu aliyefariki Dr. John Pombe Magufuli, alipoelewa kwamba kuna wafanyakazi hewa ambao wamejiingiza kufanya kazi huku hawana vibali maalum vya kuwaruhusu kupokea mishahara, walionekana ni majipu, wakatumbuliwa kwa sababu hawana vigezo. Yaani uongozi wa serikali hauwatambui, ila tu wametufanya ujanja ujanja tu wakaingia. Sasa unaona ikiwa tu mambo ya dunia tu ya hivi ni mpaka uwe na vigezo sahihi ndipo utakapopata mshahara kwa kazi sahihi. Je, sembuse mbele za Mungu kuchukua mke ambaye Mungu aliweka taasisi hiyo, hujataka kumfuata, unatarajia nini? Sasa ndo maana shetani huwa ameshagundua kwamba kuna watu ambao watakuja kuwa ni watu wa Mungu, watakaomtumikia Mungu kwa viwango vya juu. Sasa ili awakwamishe katika hiyo mishe Mungu aliyowaitia, anawatengenezea mahusiano ya haraka kwanza, wakiwa wote wapo gizani, wakiwa bado hawajamjua Mungu. Sasa anakutengenezea pepo. Hilo pepo unakuja kuishi nalo sasa. Unajikuta baada ya kuokoka sasa unaanza kuambiwa, mimi sikuoa mlokole. Kwani wakati hujaokoka Wakati mimi nakuoa, kwani walokole sikuwaona? Niliwaona. Kwa nini sikuwaoa wao? Kwa sababu hiyo sasa wewe umesema umeokoka, mimi siwezi kukaa na watu waliochanganyikiwa. Kuanzia sasa hivi wewe utajijua mwenyewe. Sasa unaanza kusema jamani, kama wokovu ni hivi sasa, bora niache wokovu. Kama wokovu ni hivi sasa, mbona nilikuwa nafikiri tena wanasema kwa Yesu ni raha tu, ni amani. Mbona naona haya? Wewe una uhakika kwamba huyo uliyeolewa naye ni mtu? Japo sizungumzi kwamba wote walio na situation za hivyo kwamba sio binadamu. Kuna wengine kweli unakuta sawa, ukimwombea ataokoka naye atabadilika, lakini kuna wengine ndugu yangu sio watu. Na ndio maana unisikilize kwa umakini sasa. Yesu aliligundua hili. Baada ya Yesu kuligundua hili, angalia vizuri, alikuwa anahubiri, alikuwa anafundisha. Lakini alipoangalia yeye katika roho, akaona hawa sio watu. Hawa ni majoka kabisa, majoka. Na ndio maana shetani anaweza kuishi na watu akavaa mwili, na Mungu anaweza kuishi na watu akavaa mwili. Ndio maana Yesu alivaa mwili. Sasa hebu angalia kitabu kile cha Mathayo. Mathayo mtakatifu sura ile ya 20, tusome Mathayo sura ya 23 mstari ule wa 33. Mathayo mtakatifu sura ile ya 23 na mstari ule wa 23, tuone maandiko yanasemaje. Ani mstari wa 33, 33. Enyi nyoka wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Hapa nataja enyi nyoka wana wa majoka. Hapa alikuwa anaongea na watu. Sasa enyi nyoka, nyoka gani nao wataja hapa? Anasema mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Maana yake hawawezi kuikimbia kwa sababu watu ambao sio binadamu ni majoka, wale wameshawekewa moto wa milele. Angalia Mathayo sura ile ya 25 na mstari ule wa 41. Mathayo 25:41, maandiko yanasema, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Malaika za shetani ni wale wasaidizi wake. Sasa kuna wasaidizi wa shetani ambao ni maagent waliovaa mwili wa kibinadamu kabisa, wanazaliwa kama sisi, wanaishi na sisi, wanakula vyakula kama tunavyokula sisi, lakini kiuhalisia sio watu. Na ndio maana wako ambao tangu zamani walishawekewa hukumu kwamba hawa ni wa kutupwa jehanamu ya moto. Sasa unafikiri hawa wataokoka? Angalia vizuri kitabu kile cha Yuda. Kitabu kile cha Yuda, Yuda sura ya kwanza mstari wa 4. Yuda sura ya kwanza mstari wa 4, maandiko yanasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao mkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Tangu zamani washaandikiwa hukumu. Na ndio hawa mapepo wanaoanzisha kufanya, unakuta hata wanaanza kufanya ushoga, kuwaambukiza tabia hawa watu wa kimungu, watu halisi. Unaona, wanaanza kuambukizwa kwamba mbona kama hawa walifanya, sisi na sisi tukifanya kwani kuna shida gani? Sio mbona jamaa yangu kafanya. Kumbe ujue wewe unayesema ni jamaa yako, kumbe huyo ni pepo aliyevaa mwili. Angalia Yohana, Mathayo sura ya 12. Mathayo mtakatifu sura ya 12 mstari ule wa 34. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Wazao wa nyoka ni wazao wa shetani kabisa. Yaani nje ni mtu, lakini ndani ni shetani. Na ndio maana kwa sababu hii, ili uweze kujua kwamba shetani naye anaweza akaja duniani hapa na akaoa, akazaa na watoto, anavaa mwili. Ngoja uangalie, shetani yeye huwa anakopi sana na mifumo ya kimungu. Angalia kitabu cha Wafilipi uone Yesu alikuwa ni Mungu. Wafilipi sura ya 2 mstari ule wa 8. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Alipoonekana ana umbo kama mwanadamu.
Kumbe hakuwa mwanadamu, huyu ni Yesu Mungu. Hakuwa mwanadamu, ila alikuwa na umbo kama mwanadamu. Kavaa tu mwili wa mtu, lakini ni Mungu ndani yake. Na ndio maana Yesu alipozaliwa, maandiko yakasema huyu ni Emanueli, yani Mungu pamoja nasi. Sasa kama Yesu alizaliwa hivyo Mungu, je, shetani anashindwa kuzaliwa hivyo? Ndio naanza baby, nimepata baby, I love you, naanza Halafu anakufanya uache wokovu. Kumbe umeishi na lijoka. Angalia Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 23. Tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli, yani Mungu pamoja nasi. Na shetani naye hivyo hivyo anasema, yani shetani pamoja na ulimwengu ndivyo hivyo. Sasa angalia hawa majoka hawa wanaishi kama tunavyoishi sisi. Na wanaoa, wanazaa watoto, wanafanya na kazi. Sasa alafu wao hawatajigundua kwa upesi. Na ndio maana Yesu aliwaambia, enyi majoka, wana wa majoka. Hawakubisha pale, hawakupinga. Kwa sababu wanajijua ndivyo walivyo. Ndani yao akiwaangalia ni nyoka kabisa, ni nyoka. Na ndio hao utaona walikuwa sana wanafanya ukinzani sana. Sasa wewe ndio mtu unayesema umeolewa na mtu wa namna hiyo. Kumbe ni nyoka. Umeokoka sasa ataanza kukutandika na kumtaanza kuvurugana tu vibaya. Kwa sababu yeye anajijua alichotuma ndani yake, katuma akudondoshe wewe. Na ndio unaanza kuhangaika, hatimaye unamfuata kwamba basi kwa kwani hivyo, ngoja basi mimi huo wokovu niweke pembeni. Kumbe yule nyoka ametumwa, yuko kwenye mission ya kukudondosha wewe. Uliingia kuoana naye kwa sababu hamkuoana kwa mfumo wa kimungu. Ungeoana naye kwa mfumo wa kimungu, ungemwomba Mungu kamuuliza, je, Mungu huyu ambaye nimempenda, je, Mungu ndio umenikusudia niishi naye? Maana Mungu anawajua walio majoka, anawajua walio watu, anawajua. Kwa hiyo sasa wewe umeenda kuoana tu ovyo ovyo tu haraka haraka, hujajua kwamba huyu ni mtu. Ndio shida zinaanza. Sasa ngoja nikueleze kitu kimoja hapa, uwe makini kusikia. Mungu yeye huwa, ndio maana alisema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kuyakosa maarifa. Sasa kama ulioana na pepo, huwezi kuachana naye. Kwamba sasa nimegundua ili ni pepo, sasa sio mtu, ngoja niachane naye. Hapana. Kwa kuwa lina mwili kama mtu na limeshaingia kwenye agano, kitakachowatenganisha ni kifo. Ndugu yangu, naomba uweze kuelewa vizuri hapo. Kifo pekee ndio kitakachowatenganisha. Huwezi kutoa sababu zingine, Mungu hatazielewa, kwa sababu ukishaingia kwenye agano la ndoa, hicho ni kifungo, ni mpaka kifo kiwatenganishe. Sasa labda kwa njia moja ambayo unaweza ukasalimika, ufanyeje? Ikiwa utagundua kwamba kumbe uliingia agano la ndoa na mtu ambayo hujawa na uhakika naye kwamba huyu ni mtu au ni pepo, fanya maombi haya hapa, usikilize vizuri. Uanze kumwomba Mungu. Mwambie Bwana, Bwana kweli naomba unisamehe Yesu. Niliingia katika ile agano hatukukushirikisha Mungu. Tulienda kuoana kwa njia zetu sisi wenyewe. Na ndio maana hatimaye baada ya kuingia kwenye agano hili, mimi nimeokoka, mwenzangu sasa tumevurugana. Sijajua hiyo ni roho gani iliyoko ndani yake. Sasa mwambie Mungu hivi, Bwana, kama ni mtu sio pepo, na kusihi Bwana huyu mtu muokoe aokoke, ili tukutumikie pamoja. Na kama ni pepo, na achia upanga na kuteka shingo yake akaangamie. Mungu unajua iko hivi, kwa sababu Mungu anaelewa lile ni joka na haliwezi kuingia mbinguni, haliwezi kuokoka. Ndio maana kwenye ile Mathayo sura ile ya 23, sura ile ya 23 mstari ule wa 33 aliposema, enyi nyoka wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Maana yake hawezi kukimbia hukumu ya moto milele, kwa sababu ni majoka, lazima watachomwa moto. Sasa kwa sababu wewe umeoana nalo ni joka, hata likifa hamna hasara. Sasa si joka, sasa unakaa na joka la nini? Kwa hiyo ukifanya ile maombi, Bwana liangamize. Yaani pale yale maombi sio ya kuhurumia. Unaweza ukaweka huruma zako ukasema kwa kwani chaza naye watoto ni baby, kumbe sio baby, ni pepo kabisa, ni joka. Pale hakuna cha huruma, ni kumwambia Bwana, kama ni joka, fyeka shingo yake, uhai mtoke ndani yake, ili mimi nitoke kwenye kifungo hiki. Sasa hii inategemeana. Kama Mungu atakuhurumia atakutenganisha nalo. Lakini ikiwa hivyo basi wewe komaa mpaka kifo, kwa sababu Hamkutaka kumfuata Mungu pale mwanzo. Endapo mngetaka kumfuata Mungu pale mwanzo, angewaepusha na mambo haya tangu awali, ila kwa kuwa mlifuata njia zenu wenyewe, ndio maana sasa mnajuta sasa. Ndio maana mpaka toba ya ndani sana, ili Mungu akutenganishe na mapepo haya. Wako wengi walio nao mapepo haya, mpaka mimi ili eneo nililopo yuko mtu wa Mungu alioaga pepo. Yaani Mungu kumtenganisha nalo ilikuwa kazi, ilikuwa maombi ya kuugua sana. Hatimaye Mungu alimfarakanisha na lile pepo lile. Sasa ndio maana uweze kujua kwamba unapokuwa hujaokoka kuna hatari kubwa ya kuoana na mapepo. Ukaoa joka na ukaolewa na joka. Ndio haya mengi yanaanza kusumbua. Na ndio maana najaribu kuwaza, kwani wokovu una shida gani? Tena ndio umeokoka vizuri, uende mbinguni. Anaanza kukwambia kama umeokoka mimi sikutaki, toka hapa. Hivi huyo ni mtu kweli? Ndio maana binadamu ni wachache sana. Yaani kwenye uso wa dunia, ndio maana angalia wanaofanya maovu na wanaofanya mema, je, wanalingana? Hawalingani. Hawalingani kwa sababu wengi sio binadamu. Wengi ni majoka. Washaandikiwa hukumu tangu zamani. Wanazaliwa kama sisi na wanaishi. Sasa tunakwenda sasa hapa, nadhani umeelewa sasa. Kwa hiyo kwenye ndoa ni lazima sasa uweze kuelewa kwamba haya mambo yapo. Sasa kama nilivyozungumza, ukishagundua kwamba umeshafunga agano na mtu, hata kama unateswa namna gani, huwezi kusema niachana naye kwa kuwa ni pepo. Yule ana mwili tayari, agano la ndoa linawahusu. Kutengana kwenu ni kifo. Vumilia hivyo hivyo, kama Mungu hataliua basi wewe tulia hivyo hivyo mpaka parapanda wakute, kwa sababu hamkutaka kumtii Mungu tangu mwanzo. Na ndio maana hii dunia unaishi hujui kwamba ni viumbe gani vinavyoishi kwenye dunia hii. Sio wote ni binadamu, hapana. Ndio maana Yesu alizungumza hivi. Na tumeona Yesu mwenyewe alionekana na umbo kama mwanadamu, lakini hakuwa mwanadamu. Na shetani na yeye ni hivyo hivyo, anavaa mwili wa mtu, anaishi. Sasa tunakwenda upande wa pili, sasa upande mwingine. Kwenu ninyi ambao sasa unakuta watu mmefunga ndoa. Huwezi kusema kwamba mimi nakufundishaje ndoa wakati mimi sijaoa. Kwani Paulo mtume alimuoa nani? Sikiliza vizuri. Iko hazina iliyostirika hapa. Ujifunze mambo mengi yanayokupasa kuyafahamu zaidi. Kwa wale ambao sasa unakuta tayari ni wanandoa, ndugu yangu, naomba nikueleze kitu kimoja. Kuna vitu ambavyo unapaswa kuvizingatia katika familia yako, kwa sababu kuna mambo shetani atayatumia kuharibu mahusiano yenu. Yako mambo mengine ni yale mambo madogo madogo sana ambayo hata mtu huwezi kufikiri kwamba hili jambo kweli hili hicho hicho ambacho ni kidogo ndio shetani atakitumia. Kitu gani hicho? Unisikilize sasa hapa na kwenda kuongea nini. Kwanza kabisa uweze kuelewa, Mungu alizungumza kwamba atakufanyia msaidizi wa kufanana naye, si ndio? Msaidizi wa kufanana naye maana yake kwanza, hata katika maisha yenu ya kiroho ni lazima mfanane. Mungu hawezi kukufunulia mtu ambaye hajaokoka. Hapana. Kama umeokoka atakupa aliyeokoka ili mtumikie pamoja. Sasa amesema msaidizi. Kuna wengi hawasaidizani na wake zao, hawasaidizani na waume zao. Yaani wewe mume umeoa mke, unataka kumfanya kama vile punda. Kwani Mungu aliposema msaidizi alimaanisha nini? Maana yake hata kama ni zile kazi za kinyumbani, sio kwamba unamwachia mwenzio peke yake. Hapana. Iko hivi, msaidizi maana yake unafanya na yeye anafanya, mnasaidizana. Huyu anaosha vyombo, yule anafagia. Upo. Huyu anachemsha maji, yule kule anaandaa hiki. Ndio maana ya usaidizi. Bahati mbaya sasa mume ndio akashajiona yeye ni kichwa. Kwa kuwa Mungu amesema sasa mume ni kichwa, basi mabega yanavimba. Usiende kipagani. Wewe mtu wa Mungu nisikilize vizuri. Acha kuishi maisha kipagani, mlokole. Unajua unaweza kuwa umeokoka lakini uko unaishi maisha kipagani. Mwenzio mboga zinaungua, unaanza makofi, matusi. Unaanza kumkaripia na kumfokea.
Hiyo sio hekima. Kwanza ujue wana mama wana mambo mengi. Wacha leo niseme sasa, niweke wazi. Mungu alivyotuumba tuko tofauti. Wana mama wana uwezo wa kufocus na mambo saba kwa wakati mmoja. Hapa anachemsha maji, hapa ana katoto, huku kabandika mboga jikoni. Sasa mboga inaungua, unaanza sasa, hivi ulikuwa wapi mpaka mboga zinaungua? Ulikuwa wapi? Kwani wewe ulikuwa wapi? Wewe si msaidizi? Kwani usingeenda kumsaidia? Kwani usingeenda kumsaidia? Kufoka sio kutengeneza. Ngoja nikueleze. Mme kwanza, yeye mme anadili na jambo moja tu. Anapodili na jambo moja, ndipo anapoweza kuconcentrate na mambo na jambo lile moja. Lakini vitu vingi vinamshinda. Lakini mwanamke amepewa uwezo wa kudili na vitu vingi kwa wakati mmoja. Sasa kuna wakati jamani, na wao wanapitiwa. Kitu kimeungua mboga jikoni. Wewe mme, njoo kwa utaratibu. Kwanza umpe pole, kwa sababu shetani anatumia vitu vidogo vidogo sana. Vile vitu ambavyo wewe mwenyewe huwezi kuvidhania. Vile vidogo vidogo sana ndivyo anavyovitumia. Kupitia mboga hiyo hiyo ugomvi unaweza ukatokea. Sasa wewe kwanza ukishajua kwamba yuko shetani, kwanza umpe pole mke wako. Ah, mke wangu pole. Kwanza kwa kweli una shughuli nyingi. Naona mboga kweli imeungua. Ah, kwa kweli shetani. Kwanza mtangulize shetani, kwa sababu shetani yeye ndiye mharibifu. Kitu chochote kinapotokea usimlaumu mtu, kwa sababu kwani yeye alipenda kuunguza? Kwani yeye alipenda kuharibu? Alipenda? Hivi wewe unaweza kupenda ujikwae? Kwa nini mtu anajikwaa anaumia mpaka damu zinaanza kuvuja? Kwa nini inatokea hivyo? Inatokea kwa sababu kuna bahati mbaya, kuna vikwazo, kuna mitego. Yuko shetani anayependa kuharibu miili yetu. Sasa kwa nini mwenzio yeye mboga ziungue kwa bahati mbaya uanze kumfokea? Unamfokeaje kwa mfano? Manake wewe ukoseagi. Haya ndio mambo yanayovunja hata ndoa. Yaani vitu vidogo vidogo, wewe nenda kwa upole, bwana pole, tanguliza pole pole, kwa kweli naona hapa kweli umepitiwa. Ila shetani ameshindwa. Tena pale unaanza kumsaidia. Chukua maji, badilisha mboga iliyoungua, msaidie. Unafikiri hapo ugomvi utatokea wapi? Ugomvi utatokea wapi? Lakini ukianza hivi ulikuwa wapi? Hivi hujaona mboga peke inaungua? Tayari ukianza hivyo, kwanza yule mke na yeye ataanza kuwaza. Yaani huyu kweli hata anihurumii. Hivi aone nilivyokuwa naosha vyombo, aone nilivyokuwa na mfulia nguo zake. Yaani malipo yake ni kunifokea. Malipo yake ni kunikaripia. Hatimaye yule mke, ule upendo unaanza kupungua. Upendo ukianza kupungua, tayari dharau zinaanza. Alikuwa anakupelekea maji bafuni, unamwambia mke wangu maji ya kuoga. Kwani ndoo huioni? Unaona? Tayari ugomvi unaanza kwa sababu mme hujawa na hekima. Mke mwingine tu yeye ni maneno tu, ukali. Ndugu yangu, wana wa Mungu hatupaswi kuwa wakali. Haitakiwi. Na ndio maana kwa nini mlipokuwa mnakutana pale mwanzo mwanzo wa baby I love you nyingi, mnapokutana upendo wa moto moto, lakini kwa kule kuishi kulingana jinsi mlivyokosa hekima, mko mnakaripia tu ovyo, hatimaye upendo unachuja. Unaanza kuona mwenzio wa nini sasa? Pita pembeni. Ni namna mlivyoishi. Saidianeni. Na ndio maana Mungu jamani amesema mke ni msaidizi. Mke wangu, sasa hivi pumzika kidogo, ngoja nikusaidie. Chukua nguo zake fua, fua. Hata kujifanya wewe ndo kibabe kidume. Hakuna kidume kwenye upendo. Mbona ukuishi peke yako sasa? Mbona ukuishi mwenyewe? Mbona ulimtafuta? Ulimtafuta wa nini? Kama ungetaka, kama wewe ndio ungekuwa mume kidume yote yote, ulimtafuta wa nini sasa? Wacha tuseme ukweli. Haya maneno wengi hawazungumzi. Mke ni msaidizi, hujaoa punda. Na wewe mke sasa sio anze kumdharau mmeo. Umemwona na yeye anakusaidia kufua, sio anze na wengine yani huyu nimemweza, nimemweka hapa. Nimemweka hapa. Hujamweka hapa, akanyenyekea ili alifuate neno la Mungu wewe. Tutulie jamani. Migogoro mingi ya ndoa, wengi hawazingatii vitu vya namna hii. Hatimaye wanaanza kugombana. Na ndio maana hebu angalia, maandiko yameshasema kabisa kwamba upendano unastiri wingi wa dhambi. Yaani penye upendo, ngoja nikueleze. Mwenzio amekosea. Bwana yeye. Kwa kweli pole bwana, kwa kweli shetani. Najua tu ni adui.
Kaeni chini. Bwana, kuna hili limetokea, sasa tunaitatuaje? Na tutakapozidi kuomba Mungu, Mungu ataingilia kati, atatusaidia. Mnakaa pale mnaitatua, mnaona shida ilianzia hapa, kwa upendo na kwa upole. Manake pale mambo yanakaa sawa. Kwenye waraka kwanza Petro sura ya 4, waraka kwanza Petro sura ya 4 mstari wa 8, maandiko yanasema, zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano hustiri wingi wa dhambi. Manake upendano unasitiri wingi wa dhambi, yaani upendo unaficha maovu mengi. Ule upendo utaanza kuonyesha, yani mpaka mtaona kweli tunapendana. Na mwingine tangu siku ile ndio amekutana na mkewe, alimsifiaga mara moja tu. Hajawahi kumsifia tena. Mara nyingi ni ukukosoa tu. Yeye umepikaje sijui. Leo wewe ndugu yangu sikiliza vizuri. Mbona wakati unaishi mwenyewe kijana ulikuwa unapika vyakula vijaiva? Mbona ulikuwa unavila vikiwa vibichi hivyo? Lakini mwenzao amekosea tu leo kaunguza au kapika chakula kibichi ndio unaanza kumpokea. Mbona wakati uko peke yako wewe ulikuwa unapika vyakula vibichi? Tuwe wapole. Chakula kimekuwa kibichi sio sehemu ya kufoka. Kama sijui hajui kupika, hajui kupika wapi? Si umfundishe. Si msaidizi? Wewe si msaidizi wake, mbona umfundishe sasa? Na ndio maana ni lazima tuwe makini. Unajua Suleimani alielewa sana eneo la upendo. Alikuwa anasifia mke wake hata kabisa. Na ndio maana wimbo ulio bora, kitabu wengi wao hawapendi kukitumia. Ndugu yangu mhubiri, kitumie, kwa sababu kwenye mambo ya ndoa hii kitabu kinafaa. Kinafaa sana. Alielewa kwamba unapomsifia mkeo na yeye ziko asilimia nyingi atakazozidi kuongeza upendo juu yako. Alikuwa anatoa sifa nyingi sana. Na sifa za hivi Mungu anazihitaji sasa ili uweze kumsifia mkeo. Kwa sifa hizi zinazidi kuchochea ule upendo wenu, hautapoa. Wakati wote utazidi kuwa ni upendo wa moto moto. Mungu anaelewa haya. Anaelewa kabisa, anaelewa kabisa eneo hili. Na ndio maana mtu wa Mungu ni lazima uweze kuelewa vizuri. Mtasoma tu eneo moja tu. Angalia wimbo ulio bora sura ile ya kwanza. Tuanze tu mstari wa 15. Anasemaje? Tazama huu mzuri mpenzi wangu, huu mzuri macho yako ni kama ya hua, yaani kama na macho kama ya njiwa. Anamtoa sifa hapa. Tazama huu mzuri mpendo wangu, wapendeza na kitanda chetu ni majani. Sasa hii wimbo ulio bora ukisoma kuna mambo mengi mpaka unaweza kaanza kucheka hapo kashangaa. Anamsifia. Hata mke akisifiwa jamani anaona kweli hapa ndio. Lakini wengi unakuta wanaishi maisha ni yaani ni kama vile mabondia wamo ndani. Huyu hata hawasemeshani. Haya mambo yanapunguza upendo na hatimaye kwa yaani sasa wewe ndugu yangu haukoa bondia, wewe mlioana kwa upendo kabisa. Unakuta tayari sasa hivi mnaanza kugombana hata msemeshani. Ugomvi sasa unaijia wapi? Mmemruhusu shetani. Na kitu kingine ngoja nikueleze. Viko vitu vinavyochangia kuvunja ndoa. Umesikia mtu ameongea, unajua shetani huwa anagundua kwamba watu wakishakaa maisha ya amani na upendo huwa maana unaambiwa wawili wakipendana adui hana nafasi. Sasa shetani huwa anagundua wamependana si ndio? Sasa subiri. Anatuma mjumbe, nenda ukachochee yule mke, mwambie tumemkuta mumewe yuko guest fulani na amezini na mke wa mtu. Anakuja si shoga yako. Ndugu yangu nikwambie, leo mwenzio amekutwa guest fulani na zini na mke. Na mke kwa kukosa akili sasa anaanza, yani leo atanikoma leo, leo atanikoma nakwambia. Leo atanikoma leo, ataniambia. Sasa una uhakika? Una uhakika na haya maneno uliyosikia? Hivi hujui kama shetani wanavunja ndoa za watu kwa maneno ya watu? Ndio maana mtu wa Mungu kwanza, yaani usichukue neno lolote ambalo umelisikia, achana nalo. Yaani achana nalo kwa sababu utapokea maneno ya shetani. Unajua mwenzio umeishi hana tabia hizi. Umeambiwa tu ya kuambiwa tayari umeshalipuka kama petroli. Hatimaye anakuja nyumbani, unaanza tayari mnaachana. Kumbe yule aliyekuja kuchochea ametaka kuachana naye ili yeye awe naye. Unashangaa yule aliyekuja kuchochea ndio kesho yake yuko naye. Kwani hayajatokea? Hamjayaona?
Unaanza wewe, kumbe shoga yangu ulitaka kufanya hivi, unaanza kulia. Hujatumia hekima wewe. Ndio maana tuliusikilize, ukali sio kutengeneza. Angalia vizuri, ndio maana maandiko yanasema kila neno na lithibitike kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Angalia vizuri kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 19. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 19 mstari ule wa 15. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 19 na mstari ule wa 15. Maandiko yanasema hivi: shahidi mmoja asiminukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yoyote. Jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Kuna ile kwanza kujiridhisha, na ndio maana hata akifika nyumbani, yaani usimuonyeshe kukasirika, usimuonyeshe kama umesikia chochote, yaani wewe relax. Tena hata maji mletee aoge, chakula mpe ale vizuri tu, ongea kwa upendo kabisa. Uanze kujiridhisha na kufuatilia kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Na ndio maana kwani ugomvi ndio kutengeneza? Na ukishajua yuko shetani anayewinda hata ndoa kuzivunja, lazima ujue kwamba yuko adui anayewawinda. Jiridhishe, fanya ukaguzi tena kwa upole, na hata kama labda inaweza kuwa ni kweli, una uhakika? Vitu hivi vimechangia sana kuvunja ndoa za watu. Na ndio maana ngoja nikueleze. Paulo mtume aligundua kwamba katika ndoa ziko changamoto nyingi. Ndio maana akawa anasema ni afadhali watu wakae kama yeye wawe hawajaoa. Kwa sababu anaelewa kuna wengine mnaweza mkoana na majoka. Alafu bahati mbaya na mengi yanakuja kanisani sasa na yanasali. Na ndio maana Yesu wakati anazungumza majoka alikuwa nayo eneo la ibada. Na ndio maana mpaka makanisani yanaingia. Sasa wewe unaanza kufikiri kwa kuwa anasali na mimi nimepata mtu mwenzangu anayesali. Kwani shetani hasali? Wana wa Ayubu walipokwenda kuhudhuria kanisani kwenye ibada, kwani wana wa shetani hawakujihudhurisha naye? Na shetani alijihudhurisha pamoja nao. Ndio maana hata kanisani shetani anaingia. Shetani anaweza kaimba kwaya. Unaye mtu kwenye kwaya, kumbe ni pepo kabisa lipo pale. Kwani Yuda, Yesu alisema hivi, je, sikumchagua miongoni mwenu mitume, lakini mmoja wenu ni shetani? Kwa hiyo unaweza kushangaa mzee wa kanisa ni shetani, mtunza hazina ni shetani, mwanakwaya ni shetani, mpiga gitaa ni shetani, pianisti ni shetani. Upo hapo. Ndio maana lazima umuombe Mungu kwanza, hata kama umeokoka muombe kwanza Mungu akuelezee unaishi na mtu gani. Unaweza kuishi na joka na mkafunga ndoa, kumbe ni joka. Umetoka kanisani joka umo. Upo hapo. Ndio maana wengi ndoa zimeingia kwenye migogoro mingi. Wengi sio watu, na wengi wanakosa hekima za kuishi na watu wenzao. Ndio maana lazima uwe makini. Kila kitu Mungu anahitaji tuwe makini sana. Na ndio maana angalia leo asilimia nyingi maisha ya wengi yanaharibiwa tena kwa wanandoa. Sababu ni hizo ambazo umezisikia. Narudia tena, kama ulijikuta umeshakosea, maana kosa sio la Mungu, ni la kwako, ukutaka kumsikiza Mungu. Ndio maana umeoana na joka. Vumilia hivyo hivyo, tulia. Hata wana wa Israeli walipojitakia mfalme, Mungu aliwaeleza madhara atakayowatesa. Wakasema sivyo hivyo, haya vumilieni sasa. Siku hiyo mtalia na mimi sitawasikia. Lakini kwa kuwa Mungu ni wa upendo na Mungu ni wa rehema, utakapomlilia Mungu, jua huyo mume uliyeoana naye au huyo mke uliyemuoa ambaye ni asio, Mungu atakusikia. Kama ilikuwa ni pepo, ukiomba maombi ya kulivunja, Mungu ataliangamiza. Lakini kama ni mtu, omba, Mungu atamuokoa mpaka pale atakapookolewa. Hata kama parapanda kilia, wewe vumilia, kwa sababu ulienda kuoana naye pasipo kuanza kumsikiliza Mungu. Wote mlikuwa wapagani. Na ndio maana wewe unayesikia ujumbe huu, ukiwa umeokoka, mshukuru sana Mungu kama hujaingia kwenye ndoa. Mshukuru kwa sababu utakuwa na mwanga mzuri wa kumweleza Mungu. Mungu anataka mtu atakayeishi na mimi awe na tabia hizi hizi za kimungu, awe hivi. Mungu atakupatia. Umeona? Lakini ishatokea mistake, huwezi kuachana naye kwa sababu za kwako. Yaani sababu inayoweza kufanya mtu achane na mtu, kama ulioa Mke wa mtu mwingine, hapo lazima uachane naye ndugu yangu. Maana mtakuwa mnaishi maisha ya uzinzi. Lazima utaachana naye tu. Una mume wa ujanani anayetajwa ni yule ambaye mlikutana ukiwa hujaolewa binti, kaka akawa bado hajaoa. Huyo ndio mtu halisi. Na wengi wanajichanganya eti hatukufungaga ndoa. Hivi mnajua maana ya ndoa ni nini? Maandiko yamesema hivi, kijana atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Kumbe ruhusa ile ya wazazi inapotoka, hata kama wamekupa bure, hiyo ni ndoa, Mungu anaitambua. Kwani wakati wa Adamu na Hawa kuna mchungaji alikuwa pale kufungisha ndoa? Kuna watu walikula pilau wakacheza muziki hapo. Ndio maana ndoa ni ruhusa ya wazazi. Binti akiwa hajawahi kuolewa, kijana akawa hajawahi kuoa, hiyo ni ndoa. Yaani wakiambatana kwa ruhusa ile ya wazazi, hiyo ni ndoa. Lakini kama hajawahi kuoa kule nyuma au binti hajawahi kuolewa, lazima amrudie mkewe wa kwanza. Lazima amrudie yule mumewe wa kwanza aliyemwacha kule. Na kwa sababu Mungu anasema Mungu anachukia kuachana. Kama una mume wako wa kwanza lazima ukamrudie. Kama una mke wa kwanza lazima umrudie. Huyu mwingine, huyu wa pili achana naye, mtaenda jehanamu ya moto. Huu ni ukweli. Sikupaki mafuta kwa mgongo wa chupa, nakwambia ukweli kabisa. Sababu zingine hazitakuja. Oh, alinitest. Na siku hizi kuna hawa manabii hawa, waogopeni sana hawa. Wanakuambia huyu ulioana naye ukiwa hujaokoka, sasa tafuta mlokole mwenzio. Hapana. Hakuna kitu cha namna hiyo. Ndoa ni agano. Lile agano limeshafungwa ni mpaka kifo. Hata kama unajua huyu ni heri, yani ni heri ukiishi peke yako sio kosa. Nikueleze sasa. Ukikaa peke yako sio kosa. Kama unajua labda huyu sasa kwa kuwa wokovu sasa mkatengana, kila mtu akakaa kivyake, sio dhambi. Lakini Mungu anasema ametutia amani. Ndio maana kwenye kitabu cha Malaki, ni Malaki sura ile ya 2 mstari wa 16 maandiko yanasema, maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Mungu anachukia kuachana. Umeona eh? Anachukia. Kwa hiyo lakini liko eneo ambalo ni eneo la ndoa kwa hatua ya uchumba. Pale ndipo naporuhusu kuachana na mwenzio. Unajua ndoa ziko hatua mbili. Kuna hatua ya kwanza ndoa ya uchumba na kuna hatua ya ndoa kwa kifungo. Ukishafunga mwachani mzee hapo. Ila hatua ya uchumba ni kama ile hatua ya Yusufu na Mariamu. Yusufu aligundua kwamba huyu kashapata ujauzito, akaazimu kumwacha kwa siri. Alipoazimu kumwacha kwa siri, hiyo ndio ndoa ya hatua ya uchumba, ndipo naporuhusiwa kumwacha mwenzio. Kwa mfano umegundua bado hamjafunga ile ndoa kwenye uchumba, umegundua mwenzio ametiwa ujauzito huko, au mwenzio umegundua mmemfumania sehemu, huyo achana naye tu. Ni hatua ile ya uchumba, sio dhambi, haitakuwa dhambi wala sio kifungo. Lakini umeshaingia kwenye ile agano la ndoa, ndugu yangu, hapo huwezi kuachana naye. Angalia Mathayo sura ya kwanza mstari ule wa 19. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumwacha Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Hapo alikuwa kwenye ile hatua ya uchumba. Unaona, alimwacha kwa siri. Hiyo sio dhambi kumwacha kwenye hatua ya uchumba. Mwambie Mungu akufunulie mwingine, atakufunulia kwa sababu tayari mlikuwa mjengea kwenye agano. Lakini mmeshaingia kwenye agano, hiyo ni ndoa. Na ndio maana siku ya Adamu na Hawa shahidi alikuwa ni Mungu. Hakukuwa na washenga pale. Ndio maana unapooana na mtu kwa ruhusa ya wazazi, lengo la watumishi wa Mungu ni kubarikia ile ndoa. Hata kama mkiitwa sehemu, mchungaji akawabariki pale, hiyo ni ndoa. Ndivyo ilivyo. Sasa utaanza kuchukua hizi hatua ambazo umejifunza hapa. Kama uligundua ulifanya mistake katika kuoa au kuolewa, hatua ndio hizo nimeshakuelezea. Kama ulikuishi na lijoka, haya, anza kufanya maombi hayo sasa. Mungu, utaona matokeo makubwa sana. Utaona Mungu atakufichulia mambo mengi sana. Kwa hiyo ndoa ni lazima tuweze kuelewa. Ili kuitunza ndoa, upendo ndio unaotakiwa utawale na kusaidizana. Hujaoa punda wa kutumikisha wewe, ni msaidizi, mnasaidizana. Anafua, wewe anafanya hivi. Mambo yote usianze kuja juu. Tulia, kuwa mpole. Kuwa mpole.
Palipo jambo ambalo haliwezekani, ongeeni vizuri kwa utaratibu. Mpaka hapo umejifunza nini? Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Asante Bwana kwa maneno haya. Naamini Bwana aliyeyasikia hataweza kuharibikiwa na ndoa yake. Na Bwana nakusihi neema yako imfunike kila mmoja wetu ambaye alishaingia kwenye agano hili, au mwingine ambaye bado, maana wengine ndio bado wanatafutana, labda bado hawajaingia kwenye ile agano. Baba nakusihi wewe Yesu, riko sandarabose, damu yako imfunike kila mmoja wetu, ili Bwana watakapoendea mambo haya waendee katika Bwana. Baba, nafunga malango ya kuzimu, kila kazi za giza nazifunga kwa wanandoa wote, na achia moto wako Bwana ufunike kila mmoja wetu. Baba nakushukuru, utupe neema ya kuwatendea kazi haya. Asante Bwana Yesu, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu. Amen.